Wewe Kadusko, unajaribu kudu?
Eh?
Unataka kudu?
Nataka kugonga ball, huoni goalkeeper ako rada?
We, hizi ball, huyu ni Junior, huyu ni mtoto wangu.
Sikatai ni mtoto wako, lakini msichana akiwa na tumbo kubwa mnasemanga ako na nini? Ako na ball. Sasa ball ilitoka, sasa ndio nagongea goalkeeper ashike. Goalkeeper shika ball. Wacha nigonge ball.
Acha agonge ball.
Wacha nigonge toka. Wacha nigonge ball.
Mbona unakataa agonge ball?
Happy birthday to me. Happy put it up selector, rewind it and come back again. Happy birthday to me. Happy birthday to me, ladies and gentlemen. Sing it. Ay, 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 ay. I go by the name DJ Kadusko. Happy birthday. Na unajua nini? Leo ni birthday yangu. Leo ndio nilizaliwa. Happy birthday. Ay, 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 to. Oh, by the way, today being my birthday, we have a special offer for you. Kama bado hauja watch movie yetu mpya inaitwa The Twist of Justice, it's available on our website www.kaduscotv.com. And because today is my birthday, ninapeana offer. You only pay 20 shilling and you enjoy the whole series. Happy birthday, ayaya. Happy birthday, ay, to me, yeah, yeah. Happy birthday. Nakwambia fika pale www.kaduscotv.com. Just pay 20 shilling, watch the whole series. Nyaki, naomba dakika moja, kuna emergency imetokea, naomba usaidizi wenyu. Tuko kwa sherehe na kuna mbuzi tulikuwa tunachinja. Mbuzi tumeikata kichwa, ikaanza kujitingisha tingisha, ikaturushia madamu, alafu ikashinda watu nguvu, wakaiachilia ikatoroka. Mbuzi imetoroka bila kichwa. Tafadhali, ukiona mbuzi yote haina kichwa, hiyo mbuzi ni yetu, inafaa ikulwe kwa sherehe. Please nipigie simu because already wamama washapika chapati, washapika cabbage, bakisha tu nyama, na nyama yenye tunafaa tupike already imetoroka. Tafadhali, ukiona mbuzi haina kichwa niambie. Hiyo mbuzi mara ya mwisho imeonekana Thika Road. So kama uko Thika Road uone mbuzi haina kichwa, nipigie simu tafadhali, uniambie hiyo nyama inahitajika tafadhali. We need that meat. Mbuzi imetoroka kwa sherehe. Wakenya, repeat, mbuzi imetoroka kwa sherehe. Mbuzi tafadhali, tunahitaji hiyo mbuzi tafadhali. Nipigie simu uniambie pali hiyo mbuzi iko, tuende tuchukue. Yangu. Ati unisikii poa? Acha nirudie, nakwambia usikuwe na wasiwasi, mimi nitakupeleka na rada. Juu hata venye tulienda Nakuru kulikuwa kumoto kushinda venye nakwambia. Hati. Kia. Hapana kukuanga hivyo, siko tumekaa hapo hivyo basi badala ya kuja mimi nikamwambia hata sijui ananipatia 10. Ndio nikapatia nini hapo chini. Sasa unielewe kitu gani brother mimi naongea? Mimi nakwambia vizuri ati tuko tumekaa hapo vizuri kaka kidogo akanipiga kofi. Pa mimi nikaanguka chini ndungulu. Sasa wewe tuongee baadaye. Poa. Nimeongea na Bob. Hapo sawa. Kwani kinapiga tena? Niaje bro? Sasa nani ameongea haraka brother? Hala, I think ni network. Mwanafunzi wa primary, on behalf of other of my fellow primary school students, na kurudishia sana shukrani Magoha kwa kurelease result zetu za KPLC, KCPE. Asanti sana. Lakini mimi wa Kenya niko na huzuni na kuna kitu inaniuma moyoni. Kusema ukweli, hiyo KCPE nimeanguka na sikuwa na expect nianguke. Kuanguka nao nimeanguka wa Kenya. Lakini sijaanguka juu ya kupenda kwangu, ni venye some of the questions zilikuwanga ngumu. Like I remember paper ya mathematics walikuwa wametuambia ati to find the place value of number 9 in the numbers below. Kusema ukweli, mimi nitawezaje kufind place value ya namba kama mimi mwenyewe value yangu kwa maisha, kwa society hata sijui? So hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kujibu. Na pia kuna swali zingine hazikuwanga na majibu. Kama nakumbuka Kiswahili, question number 19, ati walikuwa wameuliza ati mtoto wa mtoto wangu nitamuitaje? Surely, mimi mwenyewe hata sina mtoto. Na hata sijui nikimpata nitamuitaje. Sasa mimi nitajuaje venye mtoto wangu ataita mtoto wake? So kitu ilikuwa ngumu kwangu kujibu. Alafu hapo chini naandikiwa choices za venye naweza taka kuita mtoto wangu. Nakumbuka choice ya kwanza A ilikuwanga Kilembe, B ilikuwanga Mjukuu, C ilikuwanga Kitukuu, D ilikuwanga Ndama. Kusema ukweli, hata kwa familia yangu hakuna mtu ako na jina kama hizo. Kwetu watu wanaitanga wengine Kamande, wengine Njoroge, wengine Kang'ethe. Afadhali ningeandikiwa hizo majina hapo ningechagua moja. Lakini sasa kuandikiwa ati niite mtoto wangu Ndama, hata unaweza ita mtoto wa mtoto wako Ndama. Unaona? So hiyo kitu i make sense. So mimi ndio maana hiyo hata sikujibu. Na pia Na pia nilianguka kwa sababu kusema ukweli, hata ukiangalia KCPE mtu hafai kufanya na uniform za shule yao. KCPE ni mtihani mtu anafaa fanya na nguo za PE, na hata ndio maana inaitwa KCPE. So hiyo, so mimi sikuwa motivated. Mimi nilikuwa dhani hiyo KCPE tuifanyia kwa uwanja tukicheza, because KCPE ni kama tu masaa tu ya kwenda kucheza PE. So mimi ndio maana nilianguka. Halafu pia some of the question walimu wenye walikame up nazo hawakuwa wamefanya research enough ndio wakame up na such question. Juu nakumbuka mathematics question fulani ilikuwa kwa mathematics number 20. Walikuwa wameuliza ati, walikuwa wameandika ati Brian, nyinyi wote mnajua Brian ni Brayo. Ati Brian went in a boutique and bought 3 trousers at 3000 shilling. Surely hiyo statement kwanza ni uongo, because Brayo hakuna venye anaweza enda kununua nguo kwa boutique. Brian nanga Gikomba na nenda na 200 natoka na trouser 9. So kuandikiwa hapo ati Brayo went to a boutique, hiyo ni uongo. Alafu hapo chini wanakuja wanatuandikia ati if Brian gave the shopkeeper 1000 shilling, how much balance did he get? Mi hakuna venye ninge calculate hiyo swali because hiyo swali iko incomplete. Juu Brayo ni mtu akienda kununua kitu lazima bargain. You know, lazima bargain. Lakini hapo hatujaandikiwa Brayo alibargain wakaagree na huyo mtu, na huyo mtu wa boutique atamuuzia do ngapi. So mimi ndio maana nilishindwa kucalculate juu hakuandikiwa, because hakukuwa na enough details. Yeah. So mimi yenyewe wa Kenya mimi nimefika mwisho sasa. Ni hayo tu na mtu yote mwenye anaweza kuwa anajua ako na namba ya Magoha nipatie nimpigie at least nimueleze hii story, ama kama unajua penye hii video inaweza mfikia haki, naweza shukuru sana. Ni hayo tu. Ni hayo.
Ah, boda.
Kenovia. Kona kula chakula za jirani? Nilikuambia usiwahi kula chakula za mtu. Ati amekupatia, ukipewa chakula unakataa. Hebu enda kwa nyumba. Ukipewa kitu unakataa. Najua kama ameweka sumu. Hao watoto siku hizi mbona kuwa na tabia mbaya? Yaani anakula chakula zako, najua kama umeweka sumu. Akikufa. Ni tabia mbaya. Na kwani hujaweka chumvi jirani? Sitaki mtoto wangu akule chakula za wenyewe. Lazima kuwe na self discipline. Hebu acha nikamcharaze. Ni tabia mbaya. Jirani ni kama hazina chumvi. Hizi vitu hazina chumvi. Wewe, usikula hiyo si tabia mbaya kula chakula za wenyewe. Ni tabia mbaya kula chakula za wenyewe. Ndio nakula hapa chakula za wenyewe. Kenya, natumaini muko salama. Hii maisha imekuwa ngumu, nikaona nijikidnap, nimejiteka nyara na nataka kujiua. Kama hutaki nijiue, kama unanipenda nitumie pesa ndio nijiachilie. Nimejikidnap, I want to kill myself, my life is in danger. Please tuma pesa na usikose kutuma, juu hata nikikufa hizo pesa zenye unafaa uandikishe kwa kitabu za kupanga mazishi yangu nitumie sahi, nisitumie nikiwa uhai. Please usikose, nitumie kakitu, kama sivyo nitajiua. Nimejiteka nyara, please. Paybill ni 7493 na utume pia za kutoa tafadhali, kama sivyo dush dush ndoeng, nitajiua, nitajiua, nikuf dead. Please tuma kakitu, kama sivyo nitajiua. Dush dush duf ndoeng. Angelina, unafanya nini kwa line ya form 1? Can you go back to your form 4 line? Look at you. Dagoretti wewe, I told you that form 1 should be mbele, form 2 nyuma, then form 3 alafu wafuate na wamalizie na form 4. Good morning, ladies. I'm sorry I'm late.
Excuse me, Mr. Kadusko.
What is it, Mr. Kenovia? Oh, coffee.
Kofia, you have a kofia.
Oh, I'm sorry, I forgot.
Yes, and that is bad.
Unajua nimechelewa. So I'm sorry, I'm sorry.
Yeah.
Sorry for that, ladies. Good morning. A moment of silence kwanza ndege yangu ipite. Salama sana pilot. That's my helicopter. So ladies, good morning. I know you are very excited because tomorrow you have a function. And all of you, you know that boys and girls from different schools will be coming. So I'm here to tell you that tomorrow you should be very careful because some of the boys that are going to katia you. Yes, I know, mtakatiwa, stop looking at me like that. I was once a student. Ama niaje, Mr. Kenovia?
Yes.
Those boys are not coming here so that you can study. They are coming here to have fun. So as I was saying, back to my point. Some of the boys wenye watakatia some of you, hawatawakatia because they're interested with you. No, watawakatia because they're interested with ile mchele tunawapikia mkule saa lunch. Those boys are very creative. Wanachanga chakula zao ndani ya basi. Ikifika saa lunch hawaendi kukula, wanawatuma muende muwaletee chakula, wanakula chakula zenyu mnashinda njaa. Sawa sawa? So you should be very careful. And the way you can identify this kind of boys wenye wanakuja kukula huku ni wenye wanabebanga vijiko kwa mfuko, especially mfuko hapa nyuma. So ukiona kijana wote anakuja kukuongelesha, kindly mwambie kwanza apinduke uconfirm kama ako na silaha.
Inaitangwa, mnaweza ita kijiko, inaitangwa kijiko ama mwiko. Mwambie geuke uangalie kama ako na mwiko because they are very dangerous.
Sha.
And what is it, Mr. Kinuthia?
Hiyo kijiko amekuja kunja hivi.
Hiyo kijiko inakunjangwa hivi kama kahanga, kama kahanga. I was once there. Ni vitu tumefanya. So kindly be, sitaki mshinde njaa siku mzima. Na pia kuna wengine wanaslimishanga trouser, even those ones kindly avoid them. The kind of boys that you're supposed to socialize with ni hao wenye wanavaanga trouser baggy, kitrouser fulani kikubwa kinakaa balloon. Hiyo trouser huyo kijana akivaa akisimama pale muangalie unadhani amevaa skirt. Those are the kinds of boys that you're supposed to interact with. Jamani aje Mr. Kinuthia?
Yes.
So kindly follow my instruction na kesho hautashinda njaa, sawa sawa? If you're not going to follow my instruction, I'm going to tell you kesho utashinda njaa and you're going to face the consequence,
Consequences.
well, yes, yes, the cons whatever.
Consequences.
Mr. Kinuthia, do you have something to tell the ladies?
Yes, I have.
Kuja, kuja, kuja. Unajua unakuanga na mama, you cannot lack something you can tell them.
No, I can't. Good morning, ladies. Today I'm happy to see you.
Angelina.
I'm going to put some things across.
Yeah, put them across, sir.
I know many things Mr. Kadusko here have already talked.
Spoken.
I want to put across like this. First of all, those boys, they are fat.
Yes.
They have come to eat. They have not come to do anything.
Yeah.
Just to eat and to steal.
Pigs. Yes.
To steal your things. So be careful. Okay, and follow the rules and regulation of school. Isn't it?
Yes. Isn't it, can't it?
Yes, I have that.
Yes, thank you.
Take it. Yes.
Don't mind about the grammar. You know this is a new teacher. Habari yako Kajitoma.
Mzuri sana.
Nyanya ni pesa ngapi?
20 bob.
Ate 20 bob.
Eh.
Kwani nakunja na kitunguu?
Hapana.
Nyanya moja 20 bob.
Eh.
Hapana, mimi siwezi nunua nyanya 20 bob. Hata mimi kama kachochoo haufai kuniuzia nyanya 20 bob, haufai kuniuzia venye unauzianga watu wengine wewe.
Eh. Kwa nini?
Unafaa unanikatia bei kwa sababu hii nyanya inaitwa kama mimi nyanya.
Eh.
Na unajua nini?
Eh.
Sisi ndio tulikubalisha nyanya itwe nyanya. Kama sisi si nyanya ingekuanga na jina. Kwa hivyo unafaa unanikatia bei. Utachukua kombole?
Hapana. Hapana, ni nyanya ni 20 bob.
Hapa. Kama utaki kombole si lazima nipike na nyanya. Si pia mimi mwenyewe ni nyanya.
Eh.
Nimeenda kujikaranga basi.
Enda ukajikarange.
Unadhani nitakumbembeleza uniuzie konokono wewe? Tupatie nyanya jina alafu ukatae kunikatia bei.
Sawa shosho.
Wakenya mnakaanga aje? Halo, niambie bro. Ati ushafika stage na unioni? Ah, hapana, brother, niogoje tu hapo hivi, niko ndani ya gari. Niko ndani ya gari na kamtu sahi sahi. Hii gari, niogoje, hii gari inaenda mbio, unasikia kwanza nimeingia ndani ya ambulance. Kuna mgonjwa alikuwa amekuja huku kwetu, nikaingia ndani ya ambulance kibahati mbaya. Wiu wiu wiu. Na kamneo njia, niko ndani na kamtu sahi. Hata nishakuona. Sino umesimama hapo hivi umevaa nguo na umeshika simu unaongea na mimi. Ah, nishakuona brother. Dakika tu mbili nivuke barabara. Sawa sawa. He, kwani hizi masaa zinaendangaje? Hii alarm nayo haikulia. Niliset alafu nikalala pia nayo ikalala. Hiyo simu za button zinakaangaje? Hizi masaa zinaendanga haraka. Na ni sasa tu nimelala.
Kadusko.
Yeah bro.
Hauna kama kaka hotpot.
Ndugu yangu, unajua naonanga nikiweka chakula moto ndani ya hotpot zinakaanga more than 5 hours bila kupoa ndugu yangu. Sasa nikaona juu nilikuwa napika na jiko na nimeshamaliza kupika, nikaangalia nikaona hizi makaa bado zinawaka. Na hii jiko unajua ina pahali pa kuzima. So nikaona nichukue hizi makaa niweke ndani ya hotpot. Ndio nikitaka kupika next time nisishinde nikiakisha jiko. Nichukue tu hizi makaa moto zenye niliweka ndani ya hotpot, niziweke ndani ya jiko. Niendelee tu kupika ndugu yangu. Inaitangwa kusave makaa ndugu yangu.
Na hizo makaa zitakuwa moto bado?
Hizi zitakuwa moto, haziwezi poa ndugu yangu. Juu ukiweka chakula ndani ya hotpot hazipoangi. So the same case applies, ukiweka makaa moto ndani ya hotpot zitaendelea tu kuwa moto ndugu yangu.
Yenyewe.
Haziwezi kuwa baridi.
Hapana, ni ukweli.
Inaitangwa creativity, ni kusave time ndugu yangu.
Hapana, ni akili.
Ama nadhani mbona jiko litengenezwa bila pahali pa kuzima? Ni ndio tuko tunaweka makaa ndani ya hotpot. Ni venye Wakenya hawajuangi.
By the way,
Wakenya muanze kutumia wakili, I mean muanze kutumia akili sasa. Mkuwe mnaweka makaa ndani ya hotpot.
wacha hata mimi nikajaribu.
Hata wewe uje sasa, mimi unajua next time nikipika sitashinda nikiakisha jiko. Hizi zimetosha sasa hizi. Hizi zimetosha hizi. Kesho sitashinda nikiakisha jiko ndugu yangu.
Ni ukweli.
Acha sasa mimi nikakule sapa yangu. Tutaonana ndugu yangu. Asante sana. Kama unajua wewe ni jobless, lazima usikize, usipitwe na uhondo tafadhali. So business idea yangu iko hivi. First of all, acheni niwaambie venye nimecome up na hii business idea. Nilikuwa nasoma Biblia, nikaona kitambo kuna watu walitengenezanga gorofa refu inaitwa the Tower of Babylon. Hii gorofa ilikuwa imefika hadi kwa mawingu, lakini hawakuimalizianga because ilifikanga pahali Mungu akachange, akabadilisha languages zao such that hawakuwa able kuelewana. Na ili affect ujenzi wa hiyo gorofa because unapata kuna mtu alikuwa anagongelea msumari, anagongelea misumari, misumari inaisha, anaambia mtu mwenye ako hapo chini amsaidie na msumari. But instead mtu apatie na msumari, anapatia na ngumu. Unapata mwingine naye anataka kugongelea mbao, hana nyundo. Anaambia mwenye ako hapo chini yake amsaidie nyundo, badala apatiwe nyundo, anapatiwa handkerchief. So these are the some of things that zilifanyanga gorofa isimalizike. So Wakenya, mimi nikakaa chini nikaona kama watu wa kitambo wanaweza tengeneza gorofa ifike kwa mawingu na hawakuwa na tools zote, na sisi wa Kenya wenye tuko jobless, baada ya kukaa hivi, si pia sisi tutengeneza gorofa yetu yenye itafika kwa mawingu? Nataka tutengeneza gorofa refu pia sisi yenye itafika kwa mawingu, si ati to attract tourist, hapana. Nataka tukidnap jua. Ya, nataka tukidnap jua. Hiyo gorofa iko refu design yenye mtu akisimama hapo kwa rooftop, jua ipite, mtu anaweza shika hiyo jua hivi. Na ichukue tuifiche. Nataka tufiche jua, dunia mzima ikuwe total darkness. Na kitu ya kukidnap jua ni possible because hata hiyo kitu niko nao kwa map. Because nimekam kurealize jua kila asubuhi inatokanga. Acha tu assume ndio map yetu sawa sawa. Jua kila asubuhi inatokanga east inaenda west. So nataka jua ikitravel, ndio jua ina travel, ikifika hapa katikati before ifike west, tuikidnap hapa katikati. Hiyo ndio mchoro niko nayo hapa katikati. Tuingoe tu, tung'oe tu hiyo jua, tuchukue tuifiche. So Tower of Babylon yetu kumaanisha itakuwa hapa chini, ndio hii jua yetu. So Jonte, Kevo na Dimore watakuwa hapa juu, hapa juu ya Tower of the Babylon, hapa juu wang'oe jua. Juu mimi naona jua, kung'oa jua ni rahisi, ni kama tu unang'oanga tu bulb. Tukue tu hapo juu. Hiyo ndio nataka. Alafu sasa tukisha kidnap jua, dunia mzima ikuwe na giza sasa. Nataka dunia ikuwe na giza because hao ma president wengine wataanza kuteta. Watu hizo countries zingine wataanza kuteta wakishindwa, kwani jua imeenda wapi? Jua kwani inaenda wapi? Kwani jua siku hizi wakangi? Sasa President Uhuru Kenyatta, hapo usituangushe. Hapa ndio, hapa sasa wewe ndio unaingililia kati. Uchukue simu upigie ma president. Uambie sasa, wenzangu, najua mnaona ya kwamba dunia haina jua. Lakini msijali, manake vijana wangu wa ghetto ndio wameiba jua na wameikidnap. Na kama mnaitaka ni mtume pesa. Niko sure ma president watatuma pesa. Wasipotuma pesa si hatuachili jua. Hatuakia walai, hatuachili jua, lazima watume hizo do. Na wakishatuma hizo do tunaachilia jua. Tunaachilia hiyo jua. Itakuwa biashara mzuri because hii jua tuna kidnap once per year. Kila mwaka tuna kidnap jua, kila mwaka tuna kidnap jua, hizo nchi zinatutumia pesa. Si ati kila siku ni sisi tuna import vitu kutoka ati huko China nini nini, pesa zetu zinaenda huko. Pia sisi tunataka pesa zao zikuja huku Kenya. Na lazima tutumie akili, tulipatia akili, God ametubless. So ni hayo tu. Na kama unataka kuingia kwa hii project, kwa hii movement ya kukidnap jua, kindly tunapatana City Park. Tunapatana City Park na ukuje na kitu, ukuje kani simiti ukamnayo, kama na wheelbarrow ukamnayo, tuanze hii kazi ya kukidnap jua. Ni hayo tu wa Kenya. Tafadhali usitikie ka jobless, tunasema fukuza umaskini. Asante sana. Kioko. Saina acha endelea tu kujificha, ndampata tu. Yaani Kioko, kumbe umesimama hapa hivi. Na nilikwambia wacha uchawi usikiange. Yaani ulienda kwa mchawi ukamwambia akupatie nguvu za kukua invisible ndio nikuja deni yangu nisikuone. Basi ulienda kwa mchawi fake. Juu Yesu wewe ni invisible lakini naona trouser zako umesimama tu hapa. Wewe ni invisible lakini trouser zako inaonekana. Kumaanisha umesimama tu hapa Kioko. Kwa hivyo tokelezea unipatie unilipe pesa zangu Kioko, tokelezea. Kioko tokelezea. Acha nikutoe pesa kwa hizi mifuko zako. Mimi deni yangu, yani hata mfuko sina kitu Kioko. Kioko. Kioko ndakutoa trouser ukitokelezea ubaki na boxer peke yake. Utaibika kwa hii barabara Kioko. Kioko. Guy, yani uko na hadi kiuno ya chuma. Sawa. Sawa, kiendelea na uchawi kabisa Kioko. Uko na hadi kiuno ya chuma, si ndio? Sawa, endelea na uchawi kabisa. Pesa zangu nitakujia.
Toka kwako na sijakupata. Ni venye nilikuwa nataka unisaidie na vitu fulani hapo. Lakini hauyuko. Nilikuwa nataka unisaidie na kabati, viti na kitandako alafu nitarudisha. Wacha kuninyima jirani, yaki ni venye kuna emergency imetokea ndio maana nakuomba hizi vitu. Emergency yenyewe ni ati nilikuwa na hama leo na already nimeshaita lori, vitu zangu zote za nyumba nimeingisha ndani ya lori. Shida ni ati hii lori bado haijajaa. Iko na space yenye unaweza ingiza vitu zingine. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kukuomba viti na kabati na kitanda at least niweke hapo hiyo lori ijae. Si ati nataka kuhama na vitu zako jirani, ni venye hii lori nimeita ibebe vitu lakini sasa unaona haijajaa. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu na vitu zako at least zijaza hiyo space alafu nitakurudishia nikifika pale nahamia. Nitarudisha jirani. Ah, sitaki kuhama na vitu zako, nataka tu kujaza lori. Hii lori nimeita nimeikomboa ibebe vitu. Sasa imagine ikitoka hapa ikuwa halfway full. Hiyo si ni hasara naenda. Jirani acha hizo tafadhali. Sasa mbona jirani, mbona uko na hiyo roho jirani kusema ukweli? Mimi sikukuja kwangu siku kuomba kiberiti na kupeanga. Na mbona nakuomba kabati unaninyima? Basi sasa unisaidie viti. Nataka tu lori ijaji. Hii lori nimeita ibebe hapa vitu. Sasa ikitoka hapa kama ijaja, unaona hiyo ni hasara. Aki walai I swear, kila kitu yangu, kila kitu kwa nyumba yangu nimeweka ndani ya lori. Si unajua hata nyumba yangu inanga vitu mingi na kuanga tu na mattress, meza na mitungi mbili. Zote ziko ndani ya lori na bado lori haijajaa. Hapana jirani, hakuna venye ningekomboa singekomboa mkokoteni. Nilikuwa nataka nihame na lori kwa sababu kila mtu wa hii ploti akihama anaitanga lori. Yes, pia mimi nilikuwa nataka pia mimi nimeita lori ndio at least watu waone nyumbani kuna vitu mingi. Sasa imagine wakiona ati naingisha mitungi peke yake ndani ya lori, si unaona hiyo si poa. Utakuja kunipa halo jirani. Halo. Sasa mbona nanikatia simu sasa? Na lori yenyewe haisanda nitatoa wapi vitu zingine at least lori ijae. Acha nikaangalie jirani wa namba 8 kama ako na kakitu anisaidie na stool. Excuse me sir.
Yes, Kadusko.
Mwalimu, don't call me Kadusko, call me Burning Spear.
Why?
Because I have a burning question.
Hope the question you're about to ask is related with the exam that you are doing.
Yes, Mwalimu, this question is related to this exam. They are relatives.
Okay, go on.
Mwalimu, how old are you? Question is related to this exam. They are relatives.
Okay, go on.
Mwalimu, how old are you?
How is that question related with the exam that you're doing?
Mwalimu, how can you answer a question with another question? You told us that someone cannot answer a question with a question. Where are you going against your words, Mwalimu, and you're a CRE teacher? Eh? Mwalimu, unajibu swali yangu na swali lingine. In fact, naona kwa hii mtihani yako umetuuliza maswali. So do you mean that kwa hizi maswali umetuuliza niandike swali lingine hapo kando ikae kama answer? Juu umejibu swali yangu na swali.
There's no need.
Then mwalimu, tell me, how old are you?
Okay, I'm 65 years old.
65 years old.
Yeah, why are you shocked?
Wewe ni funza mwalimu. Kwa nini unatuuliza swali yenye hujatufunza? Wewe ni funza kwani? Eh? Unatuuliza swali na hujatufunza?
What do you mean?
Mwalimu, question number 18, it has a serious problem.
Which problem?
Kusema ukweli mwalimu, me I've never seen a question like this. Eh? Swali najaribu kufikiria sipati jibu hadi kichwa inatoka moshi. I've even tried to copy but I cannot find the answer.
You mean you're copying?
Yes mwalimu, I'm copying.
When I'm in class?
Yes mwalimu, I'm copying. I have an exercise book hapa mwalimu, tunafanya mtihani ya history. Niko na kitabu yenye nimeandika notes zangu zote. I'm going through this book mwalimu, kutoka mwanzo hadi mwisho sipati jibu mwalimu. Eh? Even hata imebidi nichukue kitabu ya physics niangalie kama nitapata notes ziko related na swali yenye umetuuliza, lakini sipati. Pia niko na kitabu ya geography na ya business hapa mwalimu, sipati. Kwani hukutufunza hii kitu mwalimu? Hii mtihani imekuwa ngumu sana.
Are you serious?
Ama kuna mtu ako na textbook anisaidie nayo ya history? Is there anyone having a textbook? Eh? Ama mwalimu fanyaje? Kusukuja hapa tu tukae instead of wasting time uniambie jibu tafadhali.
Uko serious?
Mwalimu, I'm very serious. Ama basi kama hujui jibu pia wewe unipatie ruhusa niende nyumbani, brother yangu anakuanga headmaster. Na anakuanga headmaster mwalimu, anielezee hii swali.
Kadusko, you are joking.
Mwalimu, I'm not joking. Even I cannot joke, I'm not joking mwalimu. Ama mwalimu fanya aje? Kama hujui jibu niambie mimi sijui mwalimu. Acha niachane na hii mtihani. Acha niende nikafanye some another activity that will help me in my life mwalimu. Activity kama kuenda PE, kuenda entertainment, kuenda dining hall, kucheza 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 mwalimu. Ama hata tupange strike. Wow, that's a brilliant idea. Mwalimu, let me use this time kupanga strike. Jonte, oya, manze kama tupange strike oya. Hii ndio tuko na hii time ndio tuko free time. Jonte come.
Kadusko, are you serious?
Mwalimu, I'm very serious.
Stop disturbing my class.
Wewe kijana, umevuta nini?
Mwalimu, nilivuta bangi ndio nipate confidence ya kumenyana na hii mtihani, lakini kulingana na venye naona mwalimu, nahitaji maziwa. Mwalimu, kulingana venye naona hii bangi ni kama imeniharibikia because hata nikikuangalia naona mko walimu wa saba na hata kwanza hamuna vichwa, mko na vichwa za chaja.
Kijana, can you shut up?
Mwalimu, I'm not shutting up.
Shut up.
I cannot pull my shirt up.
Kijana!
I'm not shutting up. Si shut up. Woi! Mwalimu, nipige risasi moja ya mwisho. Wewe!
Wai, moto moto!
Ai!
Ah, kumbe ni nyinyi.
Mr. Mwaura. Kwa hivyo tukienda nyumbani na kuja kulala kwa hii klasi yetu, si ndio?
Hapana.
Hapana, tumekupata huku.
Ni venye kwetu kulichomeka jana. Moto ilianza saa 9 usiku. So mi na majirani kadhaa tukatoka tukaamua kusaidia. Lakini juu moto ilikuwa imespread sana, si hatukuna kitu tungeweza kufanya. Gari ya zimamoto nayo ikafika after 30 minutes hivi. Then juu nilikuwa nimechoka nikaamua kuja huku shule kupumzika. Kufika nikapata hii class iko wazi, mi nikaamua tu kujiekelea hapa.
Teacher, we are very sorry. Aki we thank God hukuchomekea na niyo nyumba. Na tunakuambia uhame nyumba ya manyasi usikiangi. Jonte, tunafaa tufanye harambee tuchangie mwalimu ajenge kagorofa pahali.
Yeah. Tamchangia.
Kai. We are very sorry, sir.
God is good.
But
Aliokoa maisha yangu.
Yeah, we
hey. Lakini watu wengi wamechomekea ndani hizo nyumba.
Umejuaje?
Si hizo story zilikuwa saa asubuhi kwa TV. Zilikuwa saa kwa TV breaking news. Hata saa hizi zinaendelea.
Sijazicheki.
Ai?
Saa hizi zinaendelea.
Ai, kwani wanahabari wamefikaje site mapema?
Wanahabari nao wachelewangu.
Ah, ai ai ai. Kumbe hata si mapema, ni 6.
It's already 6.
Hebu wacha niweke radio nisikize hizo news saa hii nijue kunaendelea aje.
Hata mimi naweza taka kusikiza juu. Sikucheki walai.
Habari zinazotufikia hivi sasa ni kuwa wazimamoto wamefaulu kuzima moto ambao ulitokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Githurai. Ijapokuwa kisa cha moto huo bado hakijabainika, wazimamoto pamoja na kikundi cha Msalaba Mwekundu bado wanaendelea kutoa miili ya watu waliochomekea ndani ya nyumba zao. Ingawa miili ya watu wengine haijapatikana kwa kuwa moto huo ulikuwa mkubwa sana hadi ukateketeza watu wengine wakawa jivu. Tupatane saa 1 nikikuletea habari zingine za mkasa huo. Ni mimi wako Hadasa Abdalla kutoka Mlambezi FM.
Hii. May the souls of those who burned in the fire rest in peace.
Amen.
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 Amen. Hey, hallelujah.
Amen.
Na by the way, teacher nikuulize. Ukikuja huku shule kuna mtu alikuona ukiingia kwa gate kweli?
Hapana. Kwa nini?
I'm just asking, nikuuliza tu. I'm just asking juu nashindwa tunakuona umevaa short yani, so I thought someone maybe alikuona akakupatia kanguo kakuva, but it's okay. It's okay. It's okay, sir.
Sawa. Wacheni mi nirudi huko nikajue venye watu wanapanga. Si tutaonana nikirudi.
Sasa mwalimu, enye umechomekewa, hata uso wako inaonyesha tu umechomekewa.
Pole, pole mwalimu.
Ungechomekewa huko ndani ningefurahi.
Pole, pole.
Pole mwalimu, we are very sorry, sir.
Yes, sir. Kadusko! Kadusko!
Tulia.
Kadusko! Kadusko!
Tulia.
Kadusko, achana teacher.
Ah, we Jonte.
Mbona mua achana teacher? Teacher, Kadusko. Mbona ua teacher? Teacher. Teacher, eh?
Sijamuua, we tulia, sijamuua, relax. Nimefanya tu a collapse, sina kufanya msea collapse, sijamuua.
Mbona mfanya collapse? Wewe una roho ya utu.
Jonte, kwani hujasikia radio? Wamesema kwa hizo nyumba zimechomeka, kuna watu wamechomekea huko ndani na mili yao haiwezi patikana, watu wamechomeka ndio kegeuka jivu. So nilikuwa nataka tufiche Mr. Mwaura, ndiye akitafutwa asipatikane, isemekane alichomekea huko ndani. Unajua si peke yake ndo tumemuona, so watu wataamini alichomekea huko ndani ya nyumba yake.
Ai, lakini Kadusko hapana. Mr. Mwaura ni anko yangu. Pia unajua. Mimi siwezi kubali umfanyie kitu kama hiyo.
Najua ni anko yako.
Si hata unajua ni anko yangu.
Najua ni anko yako, lakini nataka tumfiche tu fake kifo yake.
Ai.
Isemekane alikufa ndio tutengeneze pesa Jonte, to make do.
Tutatengenezaje do na kufake kifo yake?
Sasa tutamake hivi do Jonte, eh? Hii shule yetu Mwalimu akikufa inakuanga compulsory mastude wote watoe 500 na walimu watoe dhao dhao ya contribution na kuchangia familia, si ndio?
Eh.
So Jonte, huyu teacher juu mnakuanga related, hizo pesa zikitolewa obviously wewe utapatia upelekee familia. Lakini ukipatiwa hizo do usifike, jifanye zimeibiwa, alafu hizo pesa tuziweke tukule na wewe. Eh. Unaonaje hiyo plan? Hmm? Hiyo ni biashara poa, biashara ni biashara wewe. Ni nini wewe? Eh? Iko aje hiyo plan, Jonte?
Shame on you, Kadusko. Shame on you. Shame on you. Kadusko, yani wewe ndio ulisema mfiche Mr. Mwaura tudhani alikufa, si ndio? Ndio mkule hiyo pesa ya contribution ya mazishi yake wewe na Jonte, si ndio?
Chapa na cha Jonte na
Can you shut up? Don't speak while I'm speaking. Before you speak, tell us where Mr. Mwaura is.
Cha Miss Jupal Mr. Mwaura yako si alikufa.
Cha amemficha.
Amemficha wapi?
Hapo hivyo kwa loka, teacher.
Loka gani? Loka aje?
Teacher, loka yake.
Jonte, si ukonge serious. Jonte. Jonte, yani we having a serious case yana unaleta jokes hapa. Unaleta mzaa kwa nini?
Teacher, I'm not joking, teacher. Teacher amemficha hapa kwa loka yake.
Wewe unajisikia kweli? Cha toshaje kwa loka wewe? Acha ufala.
Teacher, Mr. Mwaura ako hapo ndani ya loka.
Yana loka gani?
Hiyo yako.
Cha Jonte is becoming. Ai!
Teacher. Teacher, sikiza masauti.
Na zinatoka wapi?
Teacher, sauti ni ya Mr. Mwaura.
Kuna mtu ameingia na nguruwe na nguruwe class.
Siko kwa loka.
Na ameingia na nguruwe class.
Kadusko. Kadusko, kwa hivyo wewe ndio umeficha mwalimu ndani ya loka? Kwa nini umeficha mwalimu ndani ya loka? Hebu mfungulie atoke.
Sasa tafuta teacher ndani ya loka.
Hebu nyamaza. Kwanza tu ulimuingizaje ndani ya loka? Hebu mfungulie atoke. Kadusko. Kadusko. Open this locker. Open this locker.
Teacher kuna sasa unaona ni vitabu tu ziko hapa hivi. Hai. Hai, Mr. Mwaura.
Mr. Mwaura.
Teacher alikuwa chini ya vitabu. Mr. Mwaura, uliingiaje kwa hii loka? Ai. Teacher, I think in spirit. Teacher, in spirit. In spirit aki.
Kadusko, unanifungiaje ndani ya loka?
Mr. Mwaura umefufuka?
Eh?
Eh?
Unanifungiaje ndani ya loka ni kama mimi nimekuwa bairo?
Pole pole teacher, si mimi nimekufungia kwa loka yangu. I'm very surprised to see you, sir. Hai. Walikufungia kwa loka na kinyasa.
Kadusko. Yaani unanifungia ndani ya loka? Mimi ndani ya loka.
Teacher, si mimi nilikufungia. Teacher, ni Jonte. Jonte ndiye, hata Jonte ndiye nashindwa amejua juu uko hapa. No, naona Jonte ndiye alikuwa kwa loka yangu juu nasikianga akisema ati unatoshana na raba.
Teacher, si mimi. Teacher, mimi nilimwambia wewe ni anko yangu asikuficha hapo hivyo then akakuweka.
Teacher ni uongo, teacher ni Jonte. Wewe unasema
Kadusko. Kadusko, nakumbuka vizuri sana ukininyonga kabla nizimie kama kando. Nilisikia Jonte akikushautia uache kuninyonga na hukusikia.
Nani alikunyonga mwalimu? Teacher, Jonte ndiye.
Eh, Kadusko, can you shut up? Kwanza hebu pita mbele. Pita mbele. I must punish you for that.
Punish me why, mwalimu? Teacher, Jonte ndiye anakuweka katikati ya kitabu walai.
Kadusko, nimesema upite mbele. Nikisema nimesema. Nikikwambia tena pita.
Toka,
Wana nyinyi nini? Kwani
Eh, pita. Pita haraka.
Anafichaje mwalimu ndani ya loka?
Teacher, sikuficha kwa loka haki.
Kadusko. Pita.
Teacher, na nimelia.
Wewe enda.
Ndio, upite.
Haki walai.
Wewe
Shut up.
Unafichaje mwalimu
Wewe lala.
Ai mwalimu.
Teacher, piga.
Tandika.
Piga, piga.
Lala.
Kaa vizuri.
Chapa teacher.
Lala.
Ay, teacher, pole.
Unafungia mwalimu kwa loka amekuwa
Madam.
Mwalimu amekuwa bairo.
Madam, chapa huyu.
Rudi hapa.
Rudi.
We,
Umetusumbua sana kwa hii shule.
Kadusko, bado sijamalizana na wewe. Hebu enda hapo staff room nikupate kama umepiga magoti.
Tembea.
Enda tembea, hadi mimi naweza kupiga.
Ni Nimechungulia nikaona principal akiwa amekaa hapo chini akimark vitabu. Ah, before secretary akuja hapa juu nimeshamwekea gazeti pale ameniambia nimwekee. Huyu principal wacha nifanye kitu yenye sijaimfanyia. Juu hata hajanisikia nikiingia. Wacha nimtemee mate. Nitamtemea mate alafu nitoke mbio. Wacha nichanganye na kikohozi kidogo. 1, 2, 3.
Yeah. Nani ananitemea mate? Who's there?
Kadusko.
Yes sir.
What are you doing up there?
Teacher, nilikuwa nimeitwa nitengeneze bulb na secretary.
Are you sure of what you are saying?
Yaani mtu anakuja kwa ofisi yangu ananitemea mate. Who's there? Yaani mtu ananitemea.
Madam.
Yes.
Na sio kulalamika, what is not happening?
Imagine mtu ameingia kwa ofisi yangu akanitemea mate. Who is there?
Timate. Si Kadusko ndio ako hapa.
Kadusko, yaani wewe umetemea mate. Kadusko.
Hapana mwalimu, sijakutemea mate.
Wacha nikuje hapa.
Mwalimu, it is not me.
Wewe wacha uongo wewe Kadusko. Eh? Nikikupata hapa juzi umesema ulikuwa unatengeneza stima.
Mwalimu, nilikuwa natengeneza stima walai.
Kumbe ni mwalimu anatemea mate.
Hapana mwalimu. Nilikuwa nashikanisha bulb hapa.
Kadusko unanitemea mate kwa nini?
Wewe.
Sasa kutemea mate.
Mbona unanitemea mate? Kadusko unanitemea mate.
Mwalimu, mwalimu, nilikuwa nimeitwa na secretary nitengeneze stima.
Ulale hapa. Lala hapo Kadusko.
Aki, ai, aki madam.
Unanitemea mate.
Madam, ai, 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 pole, pole.
Amka sana.
Amka.
Aki madam, ai, pole. Ai, madam, ai,
Unanitemea mate Kadusko.
Kwenda let me
ai, ai, ai.
Tuone.
Angalia vizuri.
Madam, ai, mwalimu, aki mwalimu. Ai.
Wewe.
Tandike.
Ai, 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 aki.
Kaa huko wewe.
Ai, aki, aki. Aki mwalimu,
Tandike.
nilikuwa nimeconfuse ofisi na choo mwalimu. Nadhani niko kwa choo.
Tandika.
Wewe angalia huko wewe.
Ai, ai, ai.
Unanitemea mate kwa nini?
Unaanza wewe, unasikia?
Twanga.
Ai.
Nipatie.
Mwalimu mnaharibu hewa.
Ni wewe. Ni wewe, toka hapa.
I'm sorry mwalimu.
Toka hapa.
Kameponyoka kimeguza pabaya.
Toka hapo, utakuja baadaye. Toka hapa.
Stand up. Hurry up. Criminals. Take your leave outs. And make sure when you're reporting back you come back with your parents. Mnasikia? Eh? Kazi yenu ni kupanga hapa kuchoma dom. Mlichoma dom zikaonyesha mkuje mchome dom.
Prince, waacha kutuharibia jina. Sisi hatuchomangi ndo mama nyi.
Shut up your mouth. How dare you speak when I'm speaking? You are criminals. Mnasikia? You are criminals and any word you speak here it will be used against you in my office. Do you hear me?
Yes, sir.
Do you hear me? Na mtoke nje ya shule. I don't want to see you in the school compound in the next 5 minutes. Look at you, useless baboons, toothpicks.
Ameishiki kiprinsi bana kinapendaga kujiona. Mimi nakushow, acha nimalize KCSE. Karatasi ya mwisho fika. Lazima akule mawe. Hizo results hata ajiekee, mimi sitaki nini?
Liz. Liz, si unapenda kujichocha?
Nini?
Si ungeongea bila sare Prince alikuwa hapa, si ndio?
Cheki msee. Oa cheki.
Acha
Si angeongelea time Prince.
Cheki.
Mwacha anigonge, mwacha akuje, mwacha akuje. Si mwacha akuje, kuja.
Tulieni.
Mtu anapenda kujichocha.
Unajua tunafaa kufikiria vile tunafika home. Tunafaa kufikiria vile tunafika kwa nyumba.
Dema anakuaga tu na mdomo hainifurahishagi.
Mimi kwanza niko na stress, mama yangu hajanitumia hadi sijui nitafika kwetu aje.
Cheki, mimi nawashow hivi msiworry. Madhe yangu ashatuma do kwa Prince. So tutafanya hivi, ndawalipia fare, ndawasort.
Utatulipia?
Eh, ndawalipia fare.
Utarulipia fare? Liz kwa mtu wa nguvu, ndio maana kutambuanga.
Cheki, toka hapa. Hiyo mdomo uko nayo mingi ikuburukishe ufly ufike home.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Jikate.
Toka hapa.
Acha tumwacheni hizo.
Ishia kwenda huko unakuwaga na mdomo.
Kwanza acha aende, hatuwezi time. Bye.
Habari iko hivi, mi naona hivi, yani ukiishia kwa daro yetu form 4 North, kuna bag yangu iko chini ya locker. Ukamna hiyo bag, alafu kuna kabox kako na mali hapo kwa locker ndani. Ukamnako usiache. Mi niishie kwa Prince, nikamna hiyo do tuishie ama aje.
Landlord, hapana, nakwambia msinifungie nyumba, nitakulipa leo jioni. Please landlord, I beg you. Wala nitakulipa, I promise. Hello landlord. Sasa mbona amenikatia simu? Hai, sasa nitatoa wapi pesa za kulipa nyumba na hata hakuna mtu naweza kopa. Walimu nimewakopa karibu wote. Ah, lakini Mama Liz kuna pesa alinitumia. I think I can use the money of that student. Alafu nitamrudishia. Lakini sasa ataitikia? Nitamconvince aje ndio aniachie hizo pesa? How am I going to convince that girl?
Who's that? Mbona sikiangi maneno? What are you still doing in the school?
Mami aliniambia amekutumia bus fare.
Oh, nataka fare. Na nikupatie hizi pesa sitaki kuona shule. Unasikia? Do you hear me?
Yeah.
Shika.
Sasa ashu itanifikisha wapi?
Hii 10 bob iko sawa na hizo zingine acha nikuwekee, ukikuja nitakupatia.
Mi kwetu si Githurai. Ashu ndaenda nayo wapi?
Sisi ndio
Mami ameniambia ametuma 15K.
ametuma 10 bob.
15,000.
Acha hizo zingine acha nikuwekee ukikuja.
Mi nataka 15K. Mami aliniambia unipe 15K na nisitoke hapa bila 15K.
Au achie hata principal za soda.
Amesema nisitoke hapa bila 15K.
Nasikia kurudi kwa mfuko zenyewe. Ziko sawa, nishahesabu. But at least ungeachia principal ka kitu, at least you know ukikuja nikupatie. Hey, Wanjiku. Sasa hii ni shida gani? Sasa nitalala nje ka umbwa. Hapana, sitakubali aende na hizo pesa. I'm going to try my level best nizipate. Hizo pesa lazima nizipate. Hakuna pali ataenda. Ah, hello. Jonte.
Niambie Kadusko.
Ah. Bado unakuanga ile place na kuonanga takataka. Ah, okay, sasa nilikuwa nataka utafutie nini nguo za chokora. Can you get the clothes?
Zapata, naweza pata. Ngapi? Moja tu. Sawa, kama unakujia fiti fiti. Haya. Sasa Kadusko anadai nguo za chokora apeleke wapi? Na aliomoka akaniacha hii base nikiwa solo. Sawa, haina shida, ndamtafutia tu, ndamtafutia. Ama ako na deal. Hebu acha, yani acha hata ni. Kadusko.
Eh.
Mbona hukuniambia nguo za chokora unataka za nini?
Brother, acha nikuambie tu eh.
Niambie, niambie.
Mimi nimekulisha hizi nguo za chokora kwa sababu manze kuna madem fulani nimepatia pesa.
Pesa ngapi?
Ile shule na kuanga niwapatia 15K na manze nahitaji hizo pesa. Si unajua nilikuwa chokora nikaomoka.
15K zote.
Manze nahitaji hizo 15K. Manze Wana hata ndio wale brother.
Wako wapi? Wako wapi?
Sasa ni kuingia karakta ya uchokoshi kabisa, sawa sawa?
Huyu?
Eh, yes, nao.
Oh. Wale wako pale watatu.
Tunawachangamkia, sawa.
Oh.
Unajua nilikuwa na washo nini?
Yeah.
Imagine Prince alikuwa ananiambia nimwachie hiyo pesa.
Guy.
Ati nitachukua nikirudi.
Pesa.
Ananijenga mbao.
Nina nilikuchongiaje? Wewe Prince ananga pesa. Unaanga hizo sita navaa? Ndio maana ningia kuna do.
Yaani ni masuti tu.
Lakini vitu manzai ni different.
Kwa ground ito.
Oneni ama chokora.
Brother mnatakaje?
Tunatuita machokora ni angalia tunatuita machokoshi.
Sare msikue hivyo.
Tuite machokora sawa masiste.
Well, let's deal now.
Lakini hatuna ubaya, hatuna ubaya. Sisi tunataka tu mandazi.
Kamandazi tu. Kamandazi.
Cheki, cheki, cheki.
Mandunya tu.
Hapa nani anakaa sister yako hapa?
Sister, wacha hizo.
On, sisi tumechujwa chuo saa hii, saa hii hata hatuna.
Sasa namna naongea ufala.
Tuishieni, tuishieni.
Masista mtubai mandazi.
Umebonda.
Oi, sister.
Kumbe Prince anakuanga hivyo.
Sijaijua.
Ananipea mbao. Mimi sijui nani alimwambia kwetu ni ghetto.
Ana ndo. Yeah.
Mbao.
Hiyo ni funny.
Tulia. Tuna ubaya.
Si mlisema sisi ni masiste.
Simekata kutunulia mandazi.
Si mlisema
Nyamaza wewe man nikuchunge na hii chupa unasikia?
Nyamaza. Tulia, tulia.
Taki ufala. Na saini tupate kitu yote uko nayo, unasikia sisi?
mi sina kitu, sina kitu.
Toa mtu shingo.
Si una kitu? Tulia. Tulia.
Tulia, tulia,
Sare, sare,
Tulia.
tulia,
Sisi
sare.
tulia.
hatuchezi sawa? Hii ni damu sawa?
Sawa.
Hiyo nitakutu ni utupatie kitu uko nayo ama sivyo utadedi.
Hii ni damu.
Semeni ndafanya kitu yote mnataka bana.
Tunataka pesa sisi.
Na sina pesa mimi.
Aki Liz, Liz, wapatie tu 15K walai.
Aya,
15K.
Wapatie tu.
Toa.
15K.
Liz, wapatie tu.
15K. Toa, toa, toa.
Unaboka. Usiongee, ngoja nikuonyeshe.
Mdunge bana, usimdunge.
Nini nitamdunga? Leta do, leta do.
Tutamdunga. Leta do.
Leta do ya
Aki Liz, mpatie, mpatie.
15K, 15K.
mandunya wapi? Nini 15K? Leta.
Leta do.
Sisi, leta.
Leta.
Leta vichafu.
Liz, are you okay?
Hapo ni uchungu.
Kiasi, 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 kiasi.
Eh, bana hii Sade. Yaani huyo chokora alikuwa serious hivi.
Sasa tutaduaje?
Muamshe, muamshe kwanza. Muamshe. Sasa tufanye hivi, turudi chuo. Tuambie Prince ni nini imefanyika huku nje. Alafu tuone kama atatukubalisha huko ndani. Venye nimempea mdomo mingi akinipea hiyo 15K.
Wasichangamke manzi.
Ah.
Walai, thanks umeniokolea. Thanks.
Sasa bro, manze nimesema asanti.
Eh. Eh.
Acha niende hivyo shule kwa sababu niko na meeting na walimu saa 10. Na naona saa hii ni 3:40.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Acha nifike hivyo, wote tutaongea na kutumia pesa na simu poa.
Sawa.
Sasa manze asanti jo.
Kadusko!
Nini?
Kadusko!
Kadusko simu
Sasa mtu anaenda wapi huyu? Hata hajaoga makaa kwa uso, bado ako na makaa kwa uso. Ah, wacha nimpigie simu nimwambie. Hata achukui simu yenyewe. Lakini mimi nimeshamaliza kazi yangu, wache apambane na hali yake huko.
Bana Prince, nimepata ofisi yake haina msee.
Hai basi, tunamwangalia kwa lab.
Lab ama library, katikati ya hizo mbili, si ndio? Uko fiti lakini unaendelea poa.
Asa
What are you still doing in my school compound? Niliwaambia nini? Niliwaambia sitaki kuona kwa hii compound. What are you still doing here? Eh? Simuongee, what are you doing here?
So it was you, Mr. Principal.
It was me, what? What? It was me, what?
It is you that attacked us, Mr. Principal.
Nani akawa attack?
Ni wewe.
Who?
Yani you can do that to your own student.
What did I do?
Don't pretend that you don't know. You already know what you did. You don't have to tell me.
What are you talking about?
Hebu stop pretending.
Mimi siwaelewi.
Unaona uso yako vile inakaa.
Uso? What's wrong with my face?
Yaani hadi ukanidunga na chupa.
Ulisahau kunawa.
Haya. Huu ni mimi?
Ukanidunga hadi na chupa.
Why are you silent? You don't have anything to say. Huyo ni wewe.
Oh, silent. Oh, hii ni birthmark.
Oh.
It's just a birthmark.
Inatokeaga saa 10.
Yutokea majioni ikifika natokea. Oh, sorry, I forgot. I mean, hii ni tattoo nimechorwa.
Tattoo?
Ni tattoo nimechorwa na mwenye alinichora hii tattoo ameniambia itakuwa imekauka by jioni igeuke ikuwe ya brown.
Wow. Alichorwa mpaka kwa mikono.
It is not what you are thinking.
Mr. Principal, let me get my mirror, thank you. And it is that was very good if you can do that to your own student because of 15,000 shillings.
It was not me.
1, 2, 3, 15,000 shillings.
Si venye mnafikiria hii ni tattoo. It was.
Sasa fanya hivi Mr. Principal, eh? Enda lipa rent. Nilisikia akisema hana pesa ya rent. That's why he's doing this. Enda lipa rent.
Oh my God.
Alafu Mr. Principal, let us meet in court.
I'm sorry about this.
Sorry.
Msinipeleke kwa koti.
Hey. Ona mwachie.
Shame on you.
Msinipeleke kwa koti.
Shame on you.
Msinipeleke kwa koti.
Shame on you.
Shame on you.
Tumie.
Unanidunga hadi juu ya 15,000. What is 15,000?
I'm sorry.
15,000 shillings.
Shame on you.
I'm sorry.
Kumbe unanga pesa. Na unavaa kama suit.
Hey! Hey!
Hello?
Habari yako?
Mzuri sana.
Naongea na Principal Jembeni High School.
Yes, how may I help you?
Okay, kwa majina naitwa Ndongo. Nafanya kazi kwa bookshop yenye iko town. Na nilitoa namba yako kwa social media account ya shule. Sasa kuna mtu amekuwa akileteanga boss wangu textbooks zenye ziko na stamp za shule yenu. And according to the conversation, nilisikia akisema ati huwa analetanga vitabu hapo kwa fence na mwalimu.
Mwalimu.
Yes, mwalimu.
Mwalimu mgani huyo?
Okay, sijui jina yake specific, but according to venye nilisikia mtu akisema ni ati wanapatananga every Wednesday hapo kwa fence, but Wednesday next week watapatana usiku.
And why are you telling me this information unafanya kazi kwa hiyo bookshop?
Okay, the reason kwa nini nakwambia hii story ni juu mimi huwa sifurahi nikiona vitabu mpya mpya zikiibwa kutoka kwa shule yenu, alafu zinakuja kuuzwa kwa hii bookshop yetu.
Alafu pia mimi ni mtu nimeokoka, eh? Na pia ni dhambi mbele ya Mungu. So ndio maana nimeona ni risk kazi yangu nikwambie hii yote so that you can take the necessary action as soon as possible.
Sawa sawa, thank you for the information. Umeniambia ulisikia mtu akisema nenda kila Wednesday hapo kwa fence kununua vitabu kutoka kwa mwalimu.
Every Wednesday na next week wanapatana usiku.
Okay, sawa, asante. Kenye mtu ameniambia it's the same thing that Jambi told me venye walikuwa wamekuja kuripoti Mr. Macharia.
Cha Mr. Macharia amekuwa akiibia wanafunzi vitabu then anaenda kwa fence kuuzia mtu.
Yes, teacher. 2 weeks ago we have been seeing Mr. Macharia akienda kwa fence kuuzia watu textbooks.
Are you sure about the information you're telling me?
Yes, madam, tunamwonanga every Wednesday anaendanga hapo kwa fence anauzia watu vitabu. We have been observing him since sai tuko sure, ndo maana tukaamua tukuje tukwambie.
It seems Jambi and John were telling the truth. Lakini kama walikuwa wananiambia ukweli, mbona John aingie kwa ofisi yangu aibe textbook? I think Mr. Macharia is hiding some information from me. Hello, watchman. Mzuri sana. Jambi and John wameshatoka nje ya gate? Ah, wameshatoka. Okay, no problem. Thank you. I need Jambi and John back in school. I guess I'll have to call their parents.
Hey, virus. Hapo umecheza kaa wewe manze.
Manze, kama imeenda through.
Eh.
Eh, manze.
Sa do hivi, pigie Mr. Macharia umwambie unataka mpatane on Wednesday akuuzie vitabu juu uko na order.
Mpigie simu, mpigie.
Mpigie. Mpigie.
Njambi na Jonte.
Eh?
Haita make sense. Eh?
Itamake.
Mbona?
Kama leo ameniuzia exercise books, itakaje nikimpigia niletee vitabu zingine? Eh? Atanibeba aje?
Zi, iko sawa.
Hai.
Imagine unaona ukimcall umwambiaje? Like ureact like pesa yenye alikukall si mingi.
Hmm?
So unaona ukimwambia akuja kuzia vitabu, atakubali.
By the way, unajua pia Mr. Macharia anapendanga pesa na akiona ushughuliki na zile pesa zenye alikukon, ataona uko na pesa mingi sana, atakuwa more interested kuwork na wewe.
Sana. Yeah.
Walai. Ataona uko na doo mingi, mpigie uone.
Uko sawa?
Haizi kataa business.
Na mkoshua kenye mkoshua.
Ai. Suja pigia sahi uone, jaribu.
Eh, si tuko sure. Jaribu uone, si umpigie uone.
Uticha anapendanga do.
Sawa, tujaribu. Tujaribu.
Eh.
Wewe Kenovia, is that you? Can you go to class? Haini masaa ngapi uko nje? Go to class. Trapezium wewe, octagon. Enda kwa darasa. Rungu wewe. Form 4 wako nje saa hii. Virus. Hello ndugu yangu.
Wewe vile ulinifanyia last time wewe. Eh? Badala ya kuniuzia textbook unaniuzia exercise books wewe.
Ah. Hey, virus. Hii ni Nairobi, unafaa ukae macho ndugu yangu. Eh? This is town. Sasa hizo textbook zenye sikukuuzia nitatafuta customer mwingine nimuuzie. Mi I'm in Nairobi to make money ndugu yangu. Eh?
Hapana, hapana, hapana. Hapana Mr. Macharia, usiuzie mtu mwingine. Mimi mwenyewe nitazinunua.
Atuzinunue tena.
Si ndio? Eh? Ah! Mr. Macharia, ulikuwa unafikiri ukinikona umenimaliza, si ndio? Let me tell you Mr. Macharia, hiyo ni pesa kidogo sana. Hmm? Hiyo ni pesa kidogo sana ulinikona. Mimi ni mtu niko na pesa mingi. Eh? I have a lot of money. Na this time round I want us to do real business. Eh? I want us to do real business. Nataka 50 textbooks.
50.
Yeah, na nikiangalia shule mzima naona tu ni wewe peke yake tunaweza zipata. Hakuna mtu mwingine.
Hey, you are right. Mimi peke yangu ndio niko na hizo connection, mimi ndio naweza zi access.
Na sasa Mr. Macharia, acha nikwambie, eh? For every book I'll be giving you 1,000 shillings.
1,000 kitabu moja.
Yes.
Hai ndio ndugu yangu, mbona nunue pesa mingi hivi wewe?
Ukipiga hesabu hiyo vitabu zote zinakuja 50,000.
50,000.
Na ni cash.
Ndugu yangu, I'm ready to do business with you.
Uko ready?
Asante kwa kunipatia second chance yenyewe. Ungekuwa msichana ningekuoa.
Hiyo.
Yaani you're giving me second chance na nilikuwa nimekuwa heartbreak.
Wewe Mr. Macharia unaongeaje wewe, eh? Unajua naweza I can terminate this business.
Hapana, usiterminate ndugu yangu.
Unaongeaje?
Oh, pole pole. Sasa ndugu yangu nikuulize, unataka tupatane wapi nikuletee hizi vitabu sasa?
So Mr. Macharia, eh? Penye si tu upatana daily Wednesday. But this time nataka uniletee usiku.
Eh?
Eh?
Ai, mbona nikuletea usiku sasa ndugu yangu, sijui ile masaa ya lunch ama?
Mr. Macharia, ni deal kubwa sana.
Eh.
Sisi taka tulizi tuifanye mchana. Tunaifanya usiku.
Sasa ndugu yangu haina shida. Haina shida. Haki asanti.
Ni sawa sawa.
Virus. Yaani namcon alafu ananipatia second chance tufanye naye biashara. Hai. Enyewe Virus ako na pesa, huyu kijana ako na pesa, nimemheshimu. These are the kind of people that we need in Kenya. Na mkono alafu ananipatia tufanye naye biashara. Na hiyo Wednesday lazima tupatane usiku nimuuzie vitabu. Ai, mimi nimeomoka. Hii kazi ya walimu nitaacha niende nikuwe makanga.
Hey,
Ni wakali bana. Ni wajanja bana. Ni wajanja.
Wewe si nilikwambia huyu teacher anapendanga pesa sana. Lazima ataingia box.
Siko nafikiri angeingia box hivyo.
Umeona? Lazima. Mr. Macharia. Mr. Macharia
Alikuwa anajiona mjanja sana msee.
Na wacha niwaambie. Una on Wednesday, Mr. Macharia lazima ashikwe.
Lazima.
Lazima ashikwe.
Ndio, lazima.
Na after amevutwa kazi, mimi nitakuwa nimemtime hapa kwa gate. Lazima atanipatie pesa yangu. Lazima.
Wale atakupatia.
Mimi sitakangi ufala.
Lazima akupatie.
Mimi ni virus. Si ndio?
Lazima akupatie.
Si mnanijua?
Tunakujua.
Pesa yangu lazima nipatie.
Sawa Virus, juu umetuleta huku kwako. Si hata tupikie kanyama hivi ama kachai.
Najua suspension yenu ijaisha, but I called your parents to come. I needed you in school today because there's some questions I want you to answer, and please be honest. Between you and Mr. Macharia, nani anaibanga textbook za shule?
Mr. Macharia.
Mr. Macharia? But John, Mr. Macharia alikupata kwa ofisi yangu ukiiba textbook akakufungia.
Ticha vile Jambe alikuja kuita ndio tukupeleke pale Mr. Macharia anauzianga vitabu. Mr. Macharia alikuja akaninyonga na akanibeba, akuja akanifungia kwa ofisi yako.
Yes mwalimu, alafu vile Mr. Macharia alijua ni kama tumejua anauzanga vitabu, alichukua Jonte akamfungia ndio isemekane ni sisi tunaibanga hizo vitabu.
How did he find out?
Sasa sisi hatujui.
Okay, someone called me akaniambia the same thing uliniambia concerning Mr. Macharia. So on Wednesday night nataka mnipeleke pale Mr. Macharia anauzianga hizo vitabu. I want to see if it's true.
But cha Mr. Macharia anaibanga anauzanga vitabu zake asubuhi, si usiku, si ndio Jonte?
Najua, lakini usiku atakuwa huko usiku.
Sawa sawa teacher, basi tutakupeleka.
Okay, go to class.
Mzee umenishtua bana juu.
Pole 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 pole.
Rado umekamaje late juu?
Ai, pole manze. Pole pole.
Lakini kwanza ni apologize juu asante kwa kunipatia second chance.
Wewe kwanza usinikumbushe wewe. Ulinifanyia last time wewe.
Manze pole juu, pole.
Wewe lazima nita revenge.
Pole juu. Au si revenge ndugu yangu haki.
Lazima.
Si uniambia kuna domi.
Haina shida.
Eh?
Lakini wewe
Lakini nimekuletea mali safi safi leo.
Umekuja nazo?
Mali nimekuletea safi safi.
Na mwalimu nikuulize, hizi za form gani na gani?
Hapa kuna kwanza kibiology ni ya form 4.
Mr. Macharia. Mr. Macharia. So, Mr. Macharia, wewe ndio umekuwa ukiiba textbook, si ndio kwa shule, si ndio?
Ah, no, madam, I'm not, no, si mimi nimekuwa nikiiba. Madam, ni venye niko na lessons za usiku na nafundishanga wapita njia hapa kwa fence.
Unafundisha nani hapa? Unafundisha nani hapa? Unafundisha mashetani ama giza?
Hapana, Unajua amesikia sauti yako akatoroka, lakini kila usiku nakujanga hapa kufundisha raia.
Unafundisha nani?
Because I came to realize in Kenya si kila mtu anakuanga amesoma. So nikaamua kujitolea ikifika usiku na kuja hapa kufundishana. Ndio maana niko na so many textbook, kuna biology, kuna chemistry because they are different type of students.
Mr. Macharia, I'm not stupid. I'm not stupid, Mr. Macharia. Shame on you. Yaani mimi nanunua textbook na wewe unaiba.
Madam, ni lessons za usiku.
Can you shut up? Shame on you. Mimi si mtoto Mr. Macharia. Jambi and John, kujeni mumshikilie leo huyu analala police station.
Mwizi unalala ndani leo.
Mwizi, mwizi.
Leo unalala ndani.
Aya,
Shika mwizi, shika mwizi, wewe ni mwizi.
Ule mwizi.
Mnaita nani mwizi?
Wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Nimewaibia madam, are they the one who have brought you here?
Mimi ndio nimewaleta.
Kwa nini mnaniharibia jina?
Yes.
Am I a thief? Do I look like a thief to you?
Yes, wewe ni mwizi.
Eh?
Wewe ni mwizi.
Wewe usinirushie mdomo yangu yani
Wewe, wewe, wewe,
Mwizi.
Wewe rusha mdomo.
Wewe ni mwizi.
usijaribu kupoint hour. Usijaribu. Asi watoto wako unasikia?
Saka joga mdomo ananushia mdomo. I'm a respected teacher.
Wewe umeoga? Respected teacher my foot.
Hmm?
Unaambia nani? Usikie book ya kila watoto kama ati wameiba textbook na ni wewe.
Madam Principal, hawa ndio wanaibanga textbook wanauza. Si ulikuwa umewapatia suspension even I wonder mbona uliwaleta shule tena?
Wewe usiite watoto wenyewe waizi.
Yes.
Don't call them thieves.
Yes.
Unasikia?
Wewe usinisukumie kofi.
Kwanza
Wewe, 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 usijaribu.
Aya wewe. Wewe.
Usijaribu Mr.
Hebu acha
Macharia.
nakuvunja.
kunishika hivyo, umenioa unanishika aje wewe?
Haya.
Naweza kupiganisha chini, unasikia wewe?
Mr. Macharia, unafikiri unaweza nitandika si ndio Mr.
Even if you are the principal, you should respect me even if I'm from Nyeri.
Macharia?
Sikunishikashika hivyo.
What will you do?
Eh?
Mr. Macharia, unadhani unaweza nipiga?
Nani?
Mr. Macharia, unadhani unaweza nipiga?
Mimi?
Unadhani unaweza nitandika Mr. Macharia?
Madam unanitolea macho nne.
Utafanya nini? Utafanya nini Mr. Macharia?
Unajua mtu wa mwisho kunitolea macho nne pali yako wewe?
Aya, fanya kama wewe.
Ako 6 feet deep.
Si unataka vita?
Eh?
Aya, kuja basi.
Madam,
Madam mpige.
Kuja basi.
unataka nikuue juu ya vitabu?
Nampiga huyu mtu.
Niuwe Mr. Macharia, kuja tupigane.
Simshike nisiulie principal.
Wewe kwanza ugongo kwanza.
Usimshike, achana naye akuje.
Pepa.
Kuja, unafikira
Kama ni mwoga.
Eh?
unadhani unaniona hapa mimi ni Madam Principal, unadhani siwezi kupiga?
Madam rusha, madam rusha.
Rusha.
Enda ugongo wewe.
Unajisikia? Kuja sasa tupigane.
Wewe.
Unataka vita?
Tupigane.
Tuelewane basi, hakuna kurusha ngumi mbili mbili kazi imefuatana.
Wewe tupigane.
Piga.
Ngumi ni moja moja.
Haina shida, kuja.
Ngumi ni moja moja.
Mr. Macharia, acha kunipotezea time wewe.
Sasa basi.
Rusha.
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 Sawa, watu watatu mnataka kunipiga usiku.
Rusha.
Ndio, rusha.
Mimi hata nakupiga peke yangu. Si unajiona si ndio Mr. Macharia? Haya kuja. Kuja Mr. Macharia.
Jambi tukae kando.
Kuja. Kuja.
Sawa, songa.
Sawa, kuja Mr. Macharia.
Kwani iko nini?
Kuja basi.
Kama ni vitabu zitafanya nikuue, kukufe basi.
Kuja. Mr. Macharia. Eh?
Haya.
One.
Hey, hey.
Haya.
Hey, hey.
Haya.
Kuja sasa.
Eh?
Kuja.
Yes.
Kuja sasa Mr. Macharia. Hmm? Mr. Macharia, si ndio?
Mr. Macharia ni muoga jo.
Ai!
Eh, shika.
Congratulations sir. Ah, wewe ni mkali teacher.
Wewe wacha ujinga bwana.
Ama ulikula madodo? Juu kulingana venye sauti imetoka. Hiyo ni madodo. Nimesikia dui.
Wewe Kadusko, tuheshimiane. Tuheshimiane na wewe. Sawa Kadusko? Hiyo sauti umesikia imetoka huku ndani.
Wapi?
Huku ndani ya hii box. Hiyo hiyo si yangu. So I think there is someone inside this box. Hey. Is there someone inside this box? Huh?
Mr. Odush.
Is there someone?
Mr. Odush.
Yes.
I don't think there is someone inside the box. How can someone be inside the box? Kama umeharibu hewa sema mwalimu, hakuna mtu kwa box.
Kadusko, wait a minute. Derek. So this box belongs to Derek, eh? Now do this, Kadusko. Can you run to your class and call for me Derek, the dormitory prefect?
Derek?
Yes.
Mwalimu, is there anything wrong?
I just said run to your class, call for me Derek.
Mwalimu, I can help.
You can help with what?
With Derek.
Then run to your class. Acha ujinga hapa.
Chantel, saizi una feel aje?
Sasa na feel niko poa.
Angie, juu Chantel saizi ako sawa, sote mimi nikaendelea kwa ofisi.
Sawa, na umetusaidia sana, asante.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Karibu. Na Chantel ukumbuke kukula. Wache kushinda ukifaint faint hapo ovyo ovyo, sawa?
Sawa.
Na pia nyinyi wengine mkumbuke kukula, msianze kufaint faint hapo ovyo ovyo, mmekuja kusoma.
Sawa, si hatuwezi fail, si ni barubaru.
Wacha kushinda kusema wewe ni barubaru. Kufaint haichagui kama wewe ni barubaru ama wewe sijui ni nini. So mkule mkuwe na nguvu, mmekuja kusoma, mjakuja kufaint, sawa?
Sawa.
Chantel usijali, utakuwa sawa, sawa?
Asante.
Haya, poa, mshinda vyema.
Sawa, pia wewe.
Asante.
Chantel, swache nikuende maji ingine.
Sawa. Chantel, uko sawa?
Eh, sasa niko poa.
Unaniona poa? Hizi ni vidole ngapi?
Moja.
Hii?
Moja.
Hii?
Moja.
Hii?
Moja.
Hizi?
5.
Ha, huyu ako sawa. Musa, mpepete vizuri, mpepete vizuri.
Hebu ninusie, hebu ninusie. Unasikia harufu yangu?
Ona nuko omena.
Ai.
Musa, Wacha passport, wacha passport.
Sawa. Sawa.
Ai Kadusko, kwani George ako?
Usikii Jonte bado ako ndani ya ofisi, ako ndani ya box.
Ai, kwani huku manage kumfungulia?
Nilimanage lakini usikii jo, vile tunaenda kutoka nje. Kuchungulia hivi tuko na prince yake kama kwa ofisi. Eh? Sasa ikabidi nimeambia Jonte arudi ndani ya box alafu ndakamkumua kwa baadaye. Nilipiga hesabu nikaona Prince akiingia ndani ya ofisi tupate wawili.
Eh.
Hapa kinaweza umana.
Kabisa.
Si ndio?
Eh.
So nikaambia Jonte ingie ndani ya box, venye Prince aliingia, nikamkoroga koroga hivi nikamchanganya, alafu nikatoka. Ujanja tu.
Na sasa hiyo ilikuwa the only opportunity yetu ya kumsaidia. Sasa tutadu.
Na mimi ndo nashindwa tadu nini?
Ai.
Anji tufanyaje?
Eh.
Acha kwanza niende kwa class nikaite Dero, juu Prince ameniambia niite Dero nimwambie ende kwa ofisi. Alafu mambo ya John tutasolve baadaye, si ndio?
Kwani Prince amejua hiyo box ni ya Derrick?
Bana juu sikia shajua.
Eh.
Na ni Jonte alifanya, Jonte alikuwa ufala.
Kwani alidu?
Usikia aliharibu hewa.
Ah.
Bana kinashuta ndani ya box, kinaachilia tu.
Sasa una yani nini? Ah.
Haizi shikilia yani achicontrol, control mwili.
Ah.
Anaachilia tu huko ndani na tuko in trouble.
Huo ni bebu wangu lakini ubo sana. Sasa hiyo ni nini amefanya?
So nasikia after ameharibu hewa, Prince akashuku.
Eh.
Sasa venye aliangalia box kando, si akaona imeandikwa Derrick na class.
Eh.
Akaniambia nikamkwa class yani muitie Derrick.
Eh.
Anji, I guess Prince anataka kuambia Dero afungue hiyo box.
Eh. Kai, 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 kai.
Eh. Na manzi akifungua apate Jonte hapo kitaumana.
Kabisa.
Kitaniendea vibaya, hata mimi naweza ingia kwa hiyo ngori. So fanya aje Anji? Acha nikaite Dero. Alafu mambo ya Jonte tutashughulika.
Eh.
Acha kwanza nimalize hii mambo ya Dero na Prince. Si ndio?
Sawa, wacha ngamka, wacha mimi niende maji.
Sawa sawa.
Alafu Chantel nikuulize, venye tulikutana na nyinyi tukiingia hivi class, ulikuwanga tu sawa, kwani what happened ndio ukafaint?
Wewe Musa, wacha kuuliza Chantel maswali hazina miguu. Wewe umesikia tu vizuri hapa saa hii tulikuwa tu hapa school wako akiwa hapa, kimwambiaje? Akule, alafu unauza nini imefanya faint?
Nilikuwa nataka tu confirmation.
Confirmation ya nini Musa? Ya nini? Wanisumbua tu. School work asha confirm hapa hivi. Chantel amefaint juu ya njaa. Si kitu kingine. Una confirm nini? Lakini Chantel pia kusema ukweli. Una faint aje juu ya njaa? Venye mimi break time nimejitolea manze kukubayanga mangumu.
Ai, we wacha. Sangu musita zitanishibishaje shwali?
Musa. Ngumu sita na anasema bila kusita sita, ati zimshibishaje?
Sita.
Sita, 1 2 3 4 5 6. Sita zimshibishi. Okay, basi wewe ushibishwa na ngapi?
10 and above.
Hey, Musa. Tena na bar.
Cheki.
Maisha yangu itakuwa ngumu.
Cheki wewe. Unataka Prince kwa ofisi.
Sasa nini bana huyu mzee? Anataka nini?
Si ukamuulize kwa nini nimekuja naye hapa? Eh? Endo kamuuliza kama maswali za hospitali.
Musa, wacha tu niende na tena huyu jamaa juu ataniharibia siku.
Sawa, haina noma.
Prince kuna kitu maana anataka kuniambia. Musa, by the way nisaidie tai bana, nisaidie tai.
Sawa, haina noma. Ufanye nijinyonge.
Mbio mbio manze tai.
Mbio mbaya.
Wacha tu Prince atakangi mtu achelewe.
Yaani unaomba tu hadi tai yani wewe. Yaani wewe ni prefect hata una tai wewe. Wewe ni kura wewe.
Wewe acha na mimi, usiongee mbaya, usiongee hivyo. Na Musa niokolee.
Sawa, mbio mbaya. Unajua ni pirura fu ngare bruda. Mtu anyang'anyo cheo ape huu mwizi.
Oli bia kura wewe, mimi ndo nilikuwa kwa piri.
Wewe ongea tu nikirudi nipate box yangu. Hiyo box lazima nitaipata.
Hata zao nikuuzie tai.
Sitaki.
Uende basi.
Ndio kwa na box yangu nileta nichukue tai yangu.
Unaenda pale unaenda.
Ah, toa kelele zako huko na ukuje huko.
Kadusko rada.
Rada. Usikii mambo iko na vitu tumepanga bana.
Ai, kwani umeacha Jonte kwa
Safanyaje Chantel? Acha kwanza niishie hivyo alafu nimeambia kila kitu Anji.
Oh.
Hata kama kukuelezea sawa sawa.
Ah, fiti.
Acha niishie hivyo tutachekiana.
Poa.
Come in.
Excuse me, sir. I heard that you are...
Derek, now that you've seen your box here, I'm sure you know the reason why I've called you to my office.
Sir, box yangu inafanya nini kwa ofisi yako?
What kind of a question is that? Derek, unauliza nani swali ya ujinga kama hiyo? Let me make myself clear, young man. I am the one to ask you questions in this office. Am I clear?
Very clear like a glass, sir.
Good. Question number 1. What was your box doing outside at night?
At night.
Of course at night.
Sir, my box was stolen last night in the dormitory.
Stolen?
Yes, sir. It was stolen last night in the dormitory. Juu venye niliamka asubuhi, sikuiona penye naiwekanga.
And why will someone want to steal your box? Ni nini iko ndani ya hii box? Huh? Nini iko ndani ya hii box?
Ni nguo na shopping yangu ya itamu.
Ati nguo na shopping?
Yes, sir.
Nguo na shopping?
Yes, sir.
Acha ujinga, nguo na shopping can't be that heavy. Yesterday at night we tried to lift this box, mimi na watchman, na tukashindwa. So how dare you tell me ati ni nguo na shopping peke yake ndio ziko hapa ndani?
Mwalimu, mnashindaje kubeba box yenye mimi hubeba peke yangu?
Ati unabebanga peke yako?
Yes, sir.
Unabebanga peke yako?
Yes, sir.
Sawa, ndio iko hapa. Hebu ibebe tuone.
Pleasure, sir.
Beba, beba tuone. Lift it. Na ukishindwa kubeba utaniambia kama wewe ni pepo unashindwa.
Ah, let me try with another angle, sir.
All the angles that you can. Ah.
Hey!
Umekulisha sana ukanona unadhani wewe uko na nguvu kutushinda.
Ni nini iko hapa ndani?
Are you really asking me that?
Yes, sir.
Are you really asking me that?
No, sir, no, sir.
Na mbona unaniuliza kitu iko ndani ya hii box? Eh? Is this my box?
No, sir.
Then why are you asking me what is inside this box? How should I know? Eh? Nini iko ndani ya hii box, Derek?
Sir, vile nimekwambia ni nguo tu na shopping yangu itamu. Alafu sir, kusema ukweli haikuangi nzito hivi. Haikuangi nzito hivi.
But si ni mzito saizi.
I guess mwenye aliiba usiku kuna vitu ameweka hapa ndani sir. Haikuangi nzito hivi, kuna vitu ameweka hapa ndani.
Derek, do you have your keys so that we can open this box tuangalie kama hii ni nini iko hapa ndani?
Akiiba box alitoa pia ufunguo kwa shingo.
Aliiba pia ufunguo?
Yes sir.
Hiyo basi itabidi tumeibomoa.
Ah, not really sir, not really sir.
I think niko na kitu ya
Not really sir. Kuna ufunguo zingine na kwanga nimeweka kwa locker kama backup in case nipoteze zile nilikuwa nazo.
Then run to your class and come with the keys.
Right, but ngoja. I think yeah, ziko kwa mfuko sir. Vile nilienda class nilizitoa ndio hizi. Let me open, sir.
Then open, hebu fungua hiyo box tuangalie ni nini iko hapa ndani.
Let me open. I assure you kuna vitu ameweka hapa ndani.
Fungua box, don't assure me. Fungua, fungua. Chap chap. Jonte. Jonte. Jonte, yani kazi ni kujinyambia tu hapa ndani. Jonte. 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 Derek.
Yes sir.
Hapumui.
God have mercy upon us.
Hey, Jonte.
Eh?
Tumezunguka huko hata pale hakuna pale tunaona getaway. Wacha nipigie simu mwenye amenituma nikuokoe.
Sawa, mpigie.
Take cover, take cover nisipigwe risasi.
Sawa, wewe pigwa risasi.
Take cover, take cover. Mimi ni mwokozi wako nisijichunge.
Na kuchunga.
Hello Commander Thiongo. Eh. Hapana, unaongea na KADUSKO, ni simu ya polisi natumia. Jonte nishamuokoa. Asi tumepitia kwa shimo ya sewage. Hapana. Bado tuko kwa compound ya jela. Hatujatoka. Sasa unajua tumetafuta getaway tupati getaway. Tumeshinda tumezunguka tupati getaway. Komanda, ngoja kidogo nakupigia, kumeharibika. Hey, Jonte.
Eh?
Wewe pigage marisasi, acha niongee na komanda.
Sawa.
Hey, kimeharibika. Hello komanda. Wewe kumeharibika, wewe tuma helicopter ya getaway. Si ndio tuma helicopter. Si ndio kuna ghorofa kubwa iko hapa hivi, unaweza tuma helicopter huko juu. Fast, harakisha kimeumana, unasikia marisasi. Tuma helicopter. In the next 2 minutes. Sasa tupande kwa rooftop. Sawa. Jonte.
Eh?
Komanda.
Unasema aje?
Sasa twende fanya aje? Wewe pandanga huko juu, acha nikuwekee cover sasa.
Niweke cover.
Go go go. Goja goja.
Wewe kuja nikuwekee cover.
Weka cover, weka cover.
Kuja.
Weka cover.
Hiyo cover.
Go go, enda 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 enda. Jonte.
Eh?
Hapa sasa tapandaje? Tumeshafika mwisho.
Hapa amefungwa kwanza.
Asitumii ngazi. Basi wewe ngazi kupanda juu.
Eh.
Fanyaje? Shika. Weka cover, weka cover sawa sawa.
Sawa.
Ukiona mtu unafinya tu hapa hivi, unalipua kichwa.
Kichwa.
Sawa, shika trigger vizuri.
Sawa.
Basi. Jonte.
Eh?
Mambo safi.
Iko sawa?
Sasa unaweza panda, acha nikuweke cover. Unasikia? Helicopter ndio hiyo.
Imefika.
Ndio panda helicopter. Acha nikuwekee cover. Panda helicopter. Faster, faster.
Helicopter. Jonte! Jonte!
Eh?
Wacha kusimama hapo, enda kwa ndege. Mbona simama hapa, enda kwa ndege bana. Mbona simama hapa, enda kwa ndege wewe.
Hebu ona.
Nione nini? Ai! Pilot!
Harakisheni bana. Hurry up, hurry up, harakisheni. Harakisheni, masaa ni mbaya.
Iko wapi ndege? Ai, pilot, iko wapi ndege wewe? Pilot! Ndege iko wapi? Iko wapi helicopter? Pilot, umekuja kutuokoa na baiskeli. Pilot, umekuja kutuokoa na baiskeli, iko wapi ndege?
Na si ndio hii ndege?
Pilot, umekuja na baiskeli badala ya kuja na ndege. Ndege iko wapi pilot? Pilot, ndege iko wapi pilot? Ndege iko wapi?
Hapana, mimi nimekuja na ndege hapa hivi. Kula ndiko nimegeuka baiskeli.
Ndege imegeuka baiskeli. Hai, ndege inageukaje baiskeli kusema ukweli? Hai, hai. Wamefanya ile kitu haki. Haki tuko Ukambani, wamefanya ile kitu, ndege imegeuka baiskeli. Hai. Wamegeuza ndege baiskeli. Na nilikuwa nimekataa hii mission ya kuja Ukambani kukuokoa. Nilikuwa nimekataa hii mission. Juu nimeokoa wafungwa wengi kutoka kwa majela mingi, lakini ai, jela za Ukambani nimeogopa. Yaani ndege inageuzwa baiskeli.
Sasa utafanya aje?
Usiniulize sasa mimi nitajua aje. Na baiskeli yenyewe hata haina pumzi. Sasa natoroka na nini pilot? Pilot, umetu set up.
Hapana, mimi
Ndege inageukaje baiskeli?
Hey, put your guns down. I said put your guns down.
I can't surrender. Ndugu yangu, ni wewe umepigwa risasi ama ni mimi?
Eh? Ni wewe.
Ni mimi?
Eh.
Acha nikufe basi.
Piga magoti. On your knees. Pigeni magoti.
Mkubwa, mimi siwezi piga magoti, nimekufa.
On your knees. Put your guns down. Put those guns down. Put your guns down.
Afande, mimi ni pilot, mimi si mahabusu.
Wewe ni pilot.
Mimi ni pilot.
Wewe unakuja kusaidia mahabusu kutoroka huku, si ndio? Huku ni Ukambani, huku huwezi toroka. Teremka.
Afande, mimi ni pilot.
Teremka.